Msera kapuku sina pesa, pia na haki ya kupendwa, jiwo sijedonoa na ukaenda, na najua unavyopenda, usije yasikiliza maneno, tumependana wenyewe, wache watayamalize maneno, chaguo langu ni wewe, wendo halali yangu, halali yangu, halali yangu, halali yangu, hey, hey, hey. Halali yangu, hey, hey, hey. Wendo halali yangu, hey, hey, hey. Wendo halali yangu.
Anyways, Genius, naomba nikuulize swali. Ila tafadhali naomba usinifiche kitu hata kimoja.
Precious, usijali. Nitakujibu kulingana na kama nitakuwa na ufahamu wa chenye utakuwa umeniuliza. Kwa sababu nikisema nijilazimishe kukujibu ili nikuridhishe, basi haitakuwa sawa, maana nitakuwa nakudanganya.
Okay, ni hivi nikuulize, kuna kazi nyingine mamako hufanya ama ni kutuletea maziwa na mboga nyumbani kwetu peke yake?
Mbona muuliza hivyo?
Kwa sababu kulingana na mafanikio yenu yamepita kipato chenu, na pia kulingana na shule tunayosoma, maziwa pekee haiwezi ruhusu wewe kuendelea kusoma pale.
Precious, usijali. Mambo mengine yote hayo ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu.
Naomba pia nikuulize swali la mwisho. Venye sasa tunaelekea kumaliza shule, ningependelea uje ufanye kazi kwetu ili uweze kumsaidia mamako na mahitaji yenu.
Precious, hiyo pia usijali. So najua pale nyumbani mimi naishi na mama na si ya mimi kuamua mambo kama haya. Na pia nitajaribu kumuelezea, ila sidhani kama atanikubalia kwa sababu mimi ndio furaha yake. Na pia wewe pia si jambo la kuwa uamue pia, kwa sababu wewe pale nyumbani unaishi na kakako mkubwa.
Wewe ukishaongea na mamako, mimi nitaongea na kakangu na najua kakangu atakubali.
Ni sawa. Hata hivyo naona muda umeyoyoma sana. Hao mengine tuachie Mungu. Wewe twende nyumbani.
Mi japo msera kapuku sina pesa, pia na haki ya kupendwa, jiwo sijedonoa na ukaenda, na najua unavyopenda, usije yasikiliza maneno, tumependana wenyewe, wache watayamalize maneno, chaguo langu ni wewe, wendo halali yangu, halali yangu, halali yangu, halali yangu, hey, hey.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba, Idi mwanangu. Ucheleshwa na nini?
Mpaka nikaanza kuingiwa na wasiwasi.
Mama usijali. Si wajua leo tulikuwa na general cleaning. Si wajua tena Jumatatu ndio hivyo tunamaliza shule.
Sawa basi, ingia ndani uvue nguo uanze kuchangamkia kazi zako. Kisha si wajua kesho Jumamosi. Haya.
Sawa.
Haya.
Ila mama, Precious ameniambia kuwa yeye kesho na kaka yake wanarauka mahali, kwa hivyo nisipeleke maziwa na asubuhi, lakini kisha jioni nisikose kuwapelekea. Kwa hiyo
Sawa, lakini sio mpaka nizungumze na kakake. Haya, fanya hivyo, fanya hivyo.
sawa. Haya.
Kaka, shamaliza.
Mwenyewe umependeza.
Asante.
Haya sawa tu aina.
Kaka, alafu kuna jambo nilikuwa nataka kukueleza.
Sasa wewe dadangu, mimi mambo yako sitawahi kuelewa kabisa. Muda wote huu tumekuwa pamoja. Kuniuliza huniulizi mpaka saa hizi ambapo tunataka kuwahi, tunataka kuniuliza.
Samahani kaka, lakini hilo jambo halitachukua muda.
Haya, uliza, uliza.
Kaka, hivi sasa venye tunaelekea kumaliza shule, Genius yule kijana mwenyewe atuletea maziwa. Ningetaka awe akija kufanya kazi hapa ndani kwetu, hapa ndani kabisa, ili aweze kumsaidia mamake na majukumu.
Jamani. Sasa muuza maziwa Genius kufanya kazi hapa ndani, mamake sielewi, hebu nieleze.
Yaani, mimi namaanisha hivyo kwa sababu maisha yenye wanapitia ni magumu sana. Mimi ningetaka tu wasaidie.
Sikiza dadangu, maisha ni magumu. Sawa? Si uongo, maisha magumu kila mahali, kwa kila mtu maisha ni magumu. Lakini sasa si tayari tuwasaidia. Ama nataka tuwasaidie vipi wewe? Si tayari uleta maziwa? Ama nataka tumchukue yeye na mamake sasa waje waishi na sisi.
Simaanishi hivyo kaka.
Ah, sasa sikiliza. Wewe umesema haya mazungumzo hayatachukua muda. Lakini hivi ninavyoona yatachukua mpaka kesho asubuhi. Sasa tufanye hivi. Tuwahi, kisha tukisharudi tutakuja kuzungumza. Tumeelewana? Haya, twende.
Hey, hey, hey. Wendo halali yangu. Hey, hey, hey. Wendo halali yangu.
Idi! Idi! Idi mwanangu.
Naam mama.
Muda umeenda. Chukua maziwa upeleke kwa kina Precious.
Ni sawa, hata nilikuwa ndo najiandaa hapa kiasi.
Ngoja nikuletee maziwa.
Hivi nimwambie mama kuhusu kwenda kufanya kazi kwa kina Precious? Hapana. Hili linahitaji muda mwafaka.
Hivi kaka atanikubalia kweli? Kwa sababu maneno yake ni ya kuvunja moyo. Lakini kwa hili nitalipambania. Naja. Naja. Genius, karibu.
Asante.
Naona ndo umeniletea maziwa?
Ndio nimeleta. Ila pole kama nitakuwa nimechelewa.
Hata hujachelewa. Karibu kae.
Mimi naona sitakaa kwa sababu saizi nyumbani na kazi nyingi sana.
Kaa nayo hata kama ni kidogo nikuletee juice.
Hamna. Labda maji tu.
Sawa basi. Acha nilete.
Ni sawa.
Basi, Genius, karibu maji.
Asante sana. Samahani. Vipi mbona kakako simuoni? Yuko wapi?
Kakangu ataachana naye. Ameniambia enda zake kwa marafiki zake.
Ni sawa. Ila nishaanza kupata na wasiwasi sasa hizi.
Genius, wasiwasi wa nini sasa? Kama ni stori za kaka, nimekuambia uachane naye. Manake aliniambia atarudi, lakini mimi najua atarudi, atalala huko kabisa. So wewe feel free. Hata ikiwezekana unaweza ukalala huko.
Ila akinipata hapa haitopendeza. Kumbuka hajanizoea kukaa hapa. Amezoea mimi huwa naleta maziwa kisha na kuondoka.
Wewe usiwe na wasiwasi bwana. Achana na huo story.
Hii video anchelewa wapi mwanangu? Hii video za kuwa mpatikana na nini huko? Manake si kawaida yake. Jua lishaanguka mwanangu.
Usalama tatizo ya chachama, hewala Mola nanuia tulimpate nami kivuli nishike, cha muhimu cha msingi sijigambi, oh, sijigambi mbavu zangu changa naonekana.
Precious. Precious. Precious.
Ah, Genius, ndio umeamka?
Precious. Mbona mimi niko hapa hadi sasa hivi?
Ilikuwa nimekuaga nikakwambia naenda loo. Niliporudi nikakupata umelala. Nikaona si vizuri nikuamshe. Nikakuacha ulale ili ukiamka uwahi.
Precious. Umekosea. Ungeniamsha basi. Sasa we, sasa hizi kaka kwa kiingia sasa hivi. Alafu anikute hapa. Sitakuwa nimevunja uaminifu baina yangu mimi na yeye.
Genius, nilikwambia kakangu harudi. Wewe nilikwambia feel free. Na hata ukitaka.
Precious, nisikilize. I have to go home. Kanichukulia mfuko wangu niondoke. Precious. Chukulia mfuko wangu basi niende. Mamangu amekorogeka saa hizi. Hajui niliko.
Genius, nimekwambia kakangu hayuko. Wewe usijali. Nasikia?
Precious, nichukulie mfuko wangu niende zangu.
Genius, pumzika basi.
Precious, naongea mara mwisho. Nipatie mfuko wangu nitoke niende zangu. Ama acha nichukue mwenyewe.
Acha basi mimi.
Nenda kachukue basi. Harakisha basi.